Katika sekta ya kilimo tulifanikiwa kuhamasisha kuongeza uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara, kuboresha mifumo ya masoko ya mazao mbalimbali na kupata bei nzuri ya mazao kwa wakulima. Kwa mfano, kwa mwaka 2024 ufuta uliuzwa kwa shilingi 4850 kwa kilo ikilinganishwa na shilingi 3600 mwaka uliopita 2023. Kahawa aina ya Arabica iliuzwa kwa shilingi 8500 kwa kilo ikilinganishwa na shilingi 6500 mwaka uliopita. Na kwa kahawa aina ya Robusta iliuzwa kwa shilingi 5000 kwa kilo badala ya shilingi 3500 ya mwaka 2023. Mbaazi iliuzwa kwa shilingi 2236 kwa kilo mwaka 2024 badala ya shilingi 2000 mwaka 2023. Kakao imeuzwa kwa shilingi 35,000 kwa kilo ikilinganishwa na bei ya shilingi 29,500 mwaka uliopita 2023. Na korosho nayo iliuzwa kwa shilingi 4165 kwa mwaka huu tulionao ikilinganishwa na shilingi 2190 mwaka 2023. Uzalishaji wa korosho unatarajiwa kufikia tani 425,205 kwa msimu huu tulionao wa mwaka 24/25 unaoendelea ikilinganishwa na tani 310,787 zilizozalishwa msimu uliopita wa 23/24. Mwelekeo wa serikali ni kuboresha mfumo wa stakabadhi za ghala kupitia soko la bidhaa Tanzania TMX kwa mazao ya kilimo.